Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, Maua Sama, unaangalia PTV Tanzania.
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao tumeamua kuja mjengoni hapa Wasafi kupiga mastori ya town na H Baba mzee wa Mwanza. Wengi wanasema H Baba kachanganyikiwa, anaongea utumbo kila siku. Sasa tukaona tufike hapa mjengoni tupige mastori kidogo na H Baba mzee wa Mwanza. Atoke huko ndani bwana, aje tupige story kidogo za town. Tunamuona anatoka ndani kwa ajili ya kuzungumza na sisi kama PTV Tanzania. Ni kitu ambacho kimeshangaza kidogo. H Baba hajavaa viatu. H Baba yuko peku peku, sijajua kuna nini. H mzee Mwanza. Bwana ni aje?
Huyu ni Big Boss, huyu ndio Rio Brown, ndio meneja wa Awilo Longomba. Huyu ndio kiboko yao kabisa, huyu ndio BJB Film kaja kuwekeza hapa kwa sababu ameomba filamu. Huyu ni producer mkubwa sana East Africa na Africa nzima, anaitwa Irogos. Anatokea Kenya, lakini sisi ni ndugu yetu, sisi ni familia, na amekuja hapa kwa sababu ya kazi, tunafanya kazi kwa pamoja. Sasa mimi ni nani? Sasa na mimi sasa hivi hapa ni nyumbani, naweza kuingia peku, ndio maana umeona sijavaa viatu, sijavaa kitu chochote kwa sababu hapa ni nyumbani. Na leo nilikuwa namkaribisha mdogo wangu Lavalava kujua kwamba ukubwa wa Lavalava arudi kuwa mkubwa. Yaani maneno mtaani yamekuwa ni mengi sana. Sasa kimila leo nimemuonyesha mila na desturi ni nini za Mwafrika. Mbona Lavalava pita kwenye miguu, hiyo ni kimila. Kiafrika ni kimila. Nimemwekea mgongo ambaye pita kwenye mgongo, hiyo ni mila, kimila. Tudumishe mila zetu. Hata rais wetu pendwa Mama Samia anasema tudumishe mila zetu, na hawa ni ndugu zetu. Sasa mimi nafanyaje?
So collaboration ambayo alifanya Awilo Longomba na Harmonize, so H Baba ndo alikucheki.
Sio H Baba alinicheki, ni Harmonize ndo alikuja kutucheki sisi. Alikuja kumcheki Awilo.
H Baba naye akahusika kwenye namna ya kutengeneza ile ngoma.
H Baba na Harmonize wanagisi walikuwa wanafanya naye kazi sijui kabla hawajaja kwetu. Kwa hiyo
Lakini huu ni mshikaji wako sana kwa Tanzania H Baba.
Ni ndugu kabisa.
Ni family kabisa. So kwa maana hiyo Awilo Longomba anakuja muda wote kwa H Baba.
Yaani time akimpigia sasa hivi anaweka loudspeaker utamsikia anaongea.
Okay. Na wewe kuna ngoma gani ama kuna ukaribu gani kati ya Awilo na Diamond sasa hivi? Sababu upo kwa Diamond na H Baba ndo amekukaribisha hapa.
Kama nilivyoongea mwanzo, Watanzania wote kwetu sisi ni wandugu. Na Diamond ni ndugu, H Baba ni ndugu, Alikiba ni ndugu, Mtanzania wote Harmonize ni ndugu.
Hii ni familia.
Mimi nitaongea kwa sababu sisi hatuwezi kubagua. Sisi ni Wakongo na sisi kila mtu ni ndugu yetu. Sisi tuko ni Wakongo. Awilo Longomba, Watanzania wote ni mafanzi wake. Na habagui watu kwa sababu wote ni wadogo zake. Kama alivyoongea hapo, akamwambia mimi hata awe mwanamuziki mchanga mimi nitaimba naye. Hayuko kama wote tu, hata wewe ambaye
Bado kwa msanii gani huyo?
Merikato alifanya naye.
alifanya Merikato, Angel Merikato ambaye anajulikana kwenye Bongo Star Search alikuwepo, alifanya naye na ngoma alifanya vizuri, aliimbia Tanzania.
Na ngoma imefanya vizuri sana.
Sasa hakuchagua kwa sababu huyu ni fulani ndio niimbe naye peke yake tu. Naweza kuimba na huyu, naweza kuimba na wowote yule, kwa sababu lazima tusaidie kizazi kipya.
H Baba, kwa kweli hapo Diamond sasa hivi anasema anakaa trending ndani ya miezi 6. Ulipotoka mdogo wako Ibra alisema kwamba Diamond hawezi kukaa katika trending ndani ya miezi 6, ni uongo.
Shoo! Shoo! Ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Kifamilia lazima ujue mkubwa ni mkubwa tu. Mimi napenda tu kusema kitu kimoja, tumpe heshima Diamond kwa muziki wetu na aliposogeza. Ndio maana hata leo kuna wasanii wanatoka hapa kwenda Kenya wanapewa heshima, lakini mapambano na vita kuu Diamond kapambana sana. Tumpe heshima yake. Hata Kongo sasa hivi wanapenda mziki wa Tanzania sababu Diamond kapambana sana. Japo H Baba na alifanya mapinduzi, lakini Diamond kaja kuyafanya mapinduzi makubwa, tukubali hicho kitu. Alafu pili, ukiwa mdogo kubali wewe ni mdogo. Hilo unatakiwa ulijue. Alafu kingine, mimi sipendagi sana kuongea vitu vingi, lakini cha kushauri tu ni kwamba nimwambie tu ajitahidi sana kuwa anajua huyu ni mkubwa wangu, ni kaka, huyu ni nani, kwa sababu tofauti ipo kubwa sana.
Kulala store na kulala sebuleni na mtu anayelala chumbani vitu viwili tofauti sana. Kwa kikubwa tu ni kwamba yeye anatakiwa afanye kazi. Kama mtu amesema Julai mpaka Januari, basi twende naye hivyo hivyo. Lakini sisi kifamilia, huyu anajua H Baba ni nani, Rio anajua H Baba ni nani, kwa tunaheshimiana, ndio maana tuko pamoja hapa, tumekuja kufanya jambo hili. Sasa sisi kitu kimoja tu niwakumbushe, alikuzidi kakuzidi tu. Mimi ndio maana tu nikasema hivi, mdogo wangu Ibra nampenda sana. Fanya mziki wako mdogo wangu, mimi nakupenda sana na nakukubali sana. Nakuombea dua, Mwenyezi Mungu akujalie, upambane, usogee, uweze kusaidia familia yako.
Kutoka pale maji yamemzidi unga.
Asitoke kwanza mdogo wangu, usitoke sababu nitaonekana mimi H Baba ndio nimewatoa watu wote pale.
Zito.
Asitoke, asitoke. Nitamwombea dua aendelee kukaa kwa sababu kaweza kuvumilia na mvumilivu hula mbivu.
Muombea dua au utampigia simu kabisa?
Mimi dua zangu zinafika moja kwa moja, lakini sababu ni mdogo wangu namuombea apate mafanikio, asiyumbe wala asiumbishwe, atulie tu pale pale. Watu wa sisi usafini kuna raha. Mnamuona H Baba mpaka anatembea peku. Kuna hapa nyumbani.
Asie. Nyumbani hapa au sio? Huko pekupeku.
Niko peku. Nimesikia Nyadundo sio kumzidi Alikiba.
Kamzidi Alikiba kwa sababu wewe una ngoma na Alikiba pia.
Huyo Nyadundo ni juzi na kashatoka. Unapomzungumzia leo ni kitu kingine, na unapozungumzia Simba kitu kingine. Tuongee uhalisia tu. Mimi nagoma na Ali, na huyu ndo kaliweka sawa. Huyu ndo steering, huyu ndo Irogos.
Anasema kwamba muziki yetu when it's come about mixing hatuko vizuri, si ndio?
Si ndo tatizo sasa, si ndo master kaja.
Zola about vibes bongo na
Sasa si ndo master kaja.
sikia sasa lakini kama anasema hivyo, wewe unakaga na Simba, unamwambia kuhusu comments za Kenya
Yeah. Mwanamvanga. Eh bana, sikiza nikwambie kitu. Unavyomuona huyu. Tumetoka wapi sasa hivi?
kwa beat sasa,
Ndio maana nimekwambia hivi kuna mapinduzi makubwa yanakuja. Simba ilivyokuambia Julai mpaka Januari, ana maana yake. Haongei sana, kashamaliza. Sasa hivi tuko trending namba 1. Kikubwa tuombee dua nyinyi wapiga kelele wale kule. Kushindana na Simba si jambo dogo. Kikubwa tufanyeni kazi tu. Mimi nachoamini kazi ya ndugu yangu ni kubwa na mkono wake huu ni mkubwa. Huyu akishika goma lirudi nyuma. Ndio maana lile goma la H Baba featuring Ali Kiba. Yo! Ndio muda wake sasa.
lakini umeona Harmonize amekaa Marekani muda mrefu, ana collaboration kama na Bob na Bob Small na nishamsahau jina lake.
Kafukuzwa, kafukuzwa. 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 Ndio maana juzi umeona kaja kimya kimya, eti yuko kule anaandaa waandishi wa habari waende kumpokea airport, alafu kufika anawakimbia airport. Hivi kuna mwandishi anaweza kuja airport bila taarifa yako? Tuongee kiuhalisia, kuna mwandishi anaweza kuja airport bila taarifa yako? Kwa nini walikimbia?
Alikuwa amefuata Whozu.
Kwa nini walikimbia? Amewakimbia kwa sababu kule kafukuzwa. Show akapata watu watatu, 6, 7, 20, 30. Ikabidi mimi mwenyewe kwanza Nyadundo, kwa sababu nilikuwa namdai lakini nishamsamehe na nilimwambia ukipungukiwa na uliwe sema tu mimi nitakuongezea. Na hisi kaja kama kuna mapungufu atanambia, sasa niweze kumsaidia Mr. Nyadundo.
Lakini ana collab kubwa na kina Bob Shmurda
Korabo gani? Kuna korabo na tolabo. Yeye anafanya tolabo sio korabo.
Kafanya collab na Mavado ambaye kafanya ngoma na Nicki Minaj mwaka 2013.
Mavado labda hiyo ni Livado. Nyinyi ndio mjajua, labda ni mpira. Hapa tunazungumzia game jamani, tuheshimuni game jamani, tuheshimuni game. Na mimi mnapozungumza na mimi msiingize ndugu yangu kwenye hiyo vita. Hawa wenyewe hawahusiki na hiyo vita, ni mimi. Msizungumzie kuhusu Nyadundo msanii ambaye kashashuka.
Ameshukaje na amefanya collab na wasanii wa Marekani kule na sasa hivi yuko South, Harmonize anashoot video.
Asanteni. Yaani kama yuko kule aendelee. Alafu mimi niwape tu
za ndani.
na kumshauri zaidi mdogo wangu Nyadundo, jitahidi kununua hata kiwanja cha milioni 1 tuweze kujenga hata chumba na sebule tu inatosha. Nyumba za watu ziache. Ushaota sugu za miguu, mikono inatosha. Mambo ya kupanga panga na kujisifia nyumba ya kwako si ya kwako. Sugu zimeota nyingi. Chana haya mambo.
Bana, utapita katika ngoma ya Chino mwana wa Mwanangosha mwana wa
Chino kiboko. Chino mimi namkubali. Chino ni kijana ambaye mimi nakubali harakati zake na anafanya vizuri. Mimi na respect mtu ambaye anajipambania.
eti Twitter walianzisha mjadala Twitter kwamba Chino ndo mkala mapiano kuliko Diamond.
Diamond afanya amapiano. Diamond ni mwanamuziki ambaye kashikilia bendera ya nchi. Tumpe heshima yake na tumheshimu. Ndio maana hata ndugu yangu hapa kaja amezungumzia Diamond anafanya vizuri, amezungumzia Alikiba anafanya vizuri, amezungumzia Harmonize anafanya vizuri. Hajasema kwamba eti huyu afanye vizuri. Kama kuna mtu afanye vizuri si angesema, lakini katamka kwamba wanafanya vizuri. Nimekwambia hata yani Chino atafika tu, atafika mpaka Kenya atafika. Mimi mwenyewe namuombea dua. Atafika tu. Chino mwana wana atafika tu. Ni mwanetu anatakiwa afike. Sema anachokisema huyu ni uhalisia, lakini kwa kasi alionayo atafika, na tumwombee dua inshallah. Lengo ni kuza mziki wetu uende na vijana wakue wapate ajira zao, ni vyema, lakini nyinyi mnakosea. Nataka nikwambie kitu kimoja, Chino anafanya vizuri, mimi napenda anafanya vizuri, naendelea kufanya vizuri na timu yake ile ile aendelee nayo, ni jambo zuri.
Na watu wanasema vipi, mbona kama yuko karibu na Lava Lava sasa hivi?
Mimi Lava Lava ni mdogo wangu. Mimi nipo WCB, niliwaambia nimesign WCB, kazi yangu nini? Ukimtoa Lava Lava kuna Mbosso, akitoka Mbosso kuna Zuchu, Zuchu kuna H Baba.
Zuchu mjamzito.
Ndio nimekuuliza swali hivi, nitafutie msanii aliyesign WCB mwaka huu. Mlisema sio mimi. Haya nitafutieni sasa. Mlihangaika mkasema sio H Baba.
Wanasema D Voice.
Naongea hapa sasa, mleteni.
Diamond amesema kwamba
Mimi ndio niliyesaini. Mimi ndio msanii wa WCB. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wana East Africa nzima, wana Africa, BJB Film imekuja kuwekeza Tanzania na soon watatangaza ofisi yao na kazi zitaanza kununuliwa kama njugu. Kwa hiyo wasanii, kilio chenu kinaenda kutoka. Kazi kwenu, mtengeneze makazi tu makubwa mlete tu basi, ndicho kilichobakia. Kwa huyu anaitwa Rio Brown, BJB Film ndio mwenyewe, yani huyu ndio mwenyewe. Mimi hapa ni H Baba tu, na huyu ndio producer ambaye kwa sasa hivi ndio homa ya jiji, na kaja hapa kwa sababu ya kazi moja tu. Yeye kwanza sio mwongeaji, hapendi kuongea sana. Unajua watu ambao wanajua sana hawapendi kuongea sana. Kwa kina H Baba tujui sana, ndio maana tunaongea sana. Kwa huyu mwamba anachokifanya mtaona wenyewe. Ulifanya interview na Alikiba, ulimuuliza kuhusu korabo yake ya H Baba na yeye, alikujibu nini? Hakukwambia ipo? Sasa mimi ni nani? Yo, mimi ni nani? Sasa kuja kuniambia Beza Nyadundo mtu romba, mimi simtaki hata kumuona.
Bwana, pamoja sana, pamoja sana.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV Tanzania.